Hello my people, mambo vipi? Mpo poa? Mungu awabariki sana, nawapenda. Nimewamisi. Nimerudi safari yangu, nilitoka kidogo, nilichomoka kidogo, nilienda Makambako kwa ajili ya kufuatilia masuala fulani fulani ya kibiashara. Unajua biashara, ujasiriamali, unatakiwa uwe scavenger, unatembea huku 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 huku, unatafuta tafuta vitu fulani. So nienda Makambako kidogo, I ran there on errand. Lakini nimerudi kwa sababu nilichokifuata tayari nimefanikiwa na namshukuru Mungu. Namna gani uweze kufanikiwa mambo yako? Welcome back to my YouTube channel. This is Kadala TV all the way from Tanzania, the house of Tanzanite. Yes, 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 Lord. Yes, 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 Lord. Yes, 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 Lord. Our God is good, oh. All the time and all the time, our God is good. Mungu ni mwema sana wakati wote na wakati wote yeye ni mwema kwetu. Nimekuja kukuambia ni namna gani unaweza kufanikiwa kwenye masuala yako, kwenye mambo yako, kwenye mipango yako. Ufanye nini ili kwamba uweze kufanikiwa katika mipango yako? La kwanza kabisa, umshirikishe Mungu swala lako ambalo unataka kulifanya. Mshirikishe Mungu, mwambie Mungu, karibu kwangu, kaa hapa tusemezane. Maana Biblia imesema haya, njoni tusemezane. Basi mwite Baba na kuomba uje hapa tukae tusemezane. Kaa na Baba, muombe toba, umshukuru, mwambie haja zako. Mimi ninataka kufanya hili na hili, ninaomba kibali chako na ikupendeze mimi niweze kufanikiwa jambo hili. Maana yake Biblia inatuambia mapenzi yake yatimie. Mapenzi yake yatimie. Kama ni mapenzi yake ufanikiwe hilo, Mungu atakupa kibali, atakupa amani ya kutosha, atakupa nguvu, atakufungulia milango ya kufanikisha jambo lako. Lakini si kama mapenzi yake. Kama si mapenzi yake, pana mushkeli kidogo. Inabidi usikilize sauti ya ndani ili upate majibu ya sawasawa. Mimi nipo hapa kukuambia ufanye nini ili uweze kufanikiwa mambo yako. Unataka kufuga, unataka kusoma, unataka kuolewa, unataka kufanya mradi wako, chochote unachotaka kufanya, nini ufanye? La kwanza kabisa umshirikishe Mungu. Muombe Mungu, mwambie 1 2 3 4, Mungu anafanya. Trust me, Mungu anafanya. Ninachokwambia ninakijua, nimekiishi na kimenitokea. Mwambie Mungu, Mungu anafanya. Yeah. La pili, umejiandaaje? Mazingira yanakuruhusu? Umejiandaaje? Umejiandaa vizuri katika kukabiliana na hilo swala? Labda unataka kufanya biashara, je, una mtaji pale wa kutosha kukufanikisha hilo swala? Naona bwana, kama una mtaji wako tayari pale, very, very good, well and good, unaendelea. Jambo la tatu, lazima uwe unajua kutunza siri. Ujifunze kutunza siri. Unapotaka kufanya jambo lako, usiwatangazie watu kabla hujalifanya jambo lako. Usiwatangazie watu kabla hujafikia malengo ya kulitimiza jambo lako. Watu sio wazuri, watu wabaya jamani, vandu makoko, vandu makoko. Kwa hiyo lazima ujifunze kuficha siri yako. Kuna mipaka, kuna vya kusema na kuna vingine vinahitaji upige kwanza hatua fulani, alafu ndo uje useme. Usiseme tu ukakurupuka, hakika wanakuzuia, ufiki popote. Ndoto inakufa, ndoto inakatika. Niliwahi kukuambia siku moja, mtu unalala usiku unaota ndoto. Unaota ndoto labda umezungukwa na watu wengi wamekuinamia. Unaota ndoto labda unakimbizwa na joka. Unaota ndoto labda, my friend, ndoto hazisimulii ovyo ovyo. Usisimulie ndoto zako kwa kila mtu. Kuna wengine wataalamu sana wa kutafsiri ndoto. Ukasimulia ndoto yako akajua wewe unakwenda kutoboa, hakika hautatoboa. Anazuia, ana cut off dreams zako zote. Kwa hiyo lazima ujifunze kutunza siri. Unajua Yosef ndugu zake walikuwa wanamuinda, mara wamshike wakamuuze kwa wale watu wa Farao, mara wamshike wamtumbukize kwenye shimo, kwa sababu alikuwa anasimulia ndoto zake, na wale ndugu zake walikuwa wanaelewa namna ya kutafsiri ndoto. Wakaona ina maana huyu dogo, sisi wote wakubwa ndio tutakwenda kumuinamia huyu.
Yaani sisi ndio huyu atakuwa bosi wetu huyu, wakati ni mtoto mdogo tumemuogesha, tumemfulia nguo huyu, tumemnywesha hadi uji. Ndio maana wakapanga zile mbinu za kumwangamiza. Lakini ashukuriwe Mungu, Mungu alikuwa upande wake na Mungu alikuwa na mpango na yeye muda mrefu. Yusuf alipona, Joseph alipona. Na baadaye kweli walikuja kumuinamia, si waliingiwa na njaa kwenye mji wao. Waliingiwa na njaa na hawakuwa kwa kwenda kula kule kule kwa Wamisri ndio kulikuwa kuna chakula, na Joseph ndio kule alikuwa boss. Na akawawekea vyakula na akawawekea na kipande fulani pale kwenye ile gunia. Baadaye akawatumia askari kwamba wameiba, ili tu ajifunue kwao wajue ni ndugu yao yule ambaye walimtumbukiza kwenye shimo. Wakampelekea baba yake vazi lenye damu kwamba ameuawa na mnyama mkali. Jamani, binadamu ndivyo wapo hivyo. Usisimulie ndoto zako hata kwa ndugu zako. Nishaikwambia ndugu nao ni wabaya kupita unavyofikiri. Hata kwa ndugu zako washtukie tu pap, mambo yako yamekaa sawa. Unataka kwenda Marekani, oh mimi nataka niende, unaropoka huku huku, wanakukata ufiki. Unanisikia hapo? Jifunze kutunza siri, jifunze kutunza mambo yako. Hilo ni la tatu. La nne, uwe mwaminifu kufuatilia kile umekipanga kukifanya. Uwe mwaminifu. Yaani uwe mwaminifu kwa wewe mwenyewe kwamba nimepata hii hela, wacha niiweke hapa. Sio umeingiza mtaji, umeanza kufanyia kazi, pesa ukipata nje, pesa ukipata nje. Uwe mwaminifu. Kama umefungua duka, umechukua karanga hizi hapa zinauzwa shilingi 500, basi chukua 500 weka pale dukani kwako, afu chukua karanga kale. Sio kidogo umechukua karanga umekula, kidogo umechukua hiki umekula, kidogo kachote dagaa, kidogo kachote mchele, uingize kwenye mahesabu, utafeli. Utafeli. Uwe mwaminifu wewe mwenyewe. Biblia inasema enenda na wenye hekima ili na wewe uwe na hekima. Usiende, chagua watu wa kuandamana nao. Kuwa mwaminifu wewe mwenyewe, chagua watu wa kuandamana nao. Usiambatane na watu wanaofeli. Na ndio maana mara nyingi walimu tuna tabia ya watoto wetu sisi. Watoto wetu tuna tabia ya kuwafanya hivi. Wawe wanatanguzana na wale wanaofaulu class. Yani class level ile. Wawe wanatanguzana na wale wenye uwezo darasani, wale wenye nidhamu, wale wanaofaulu, ndio tunataka watoto wetu watanguzane nao. Hata wazazi wengine huko mtaani ndivyo wanavyotaka. Lengo ili yule mtoto asipotee, ili aweze kwenda kwenye njia salama na njia iliyonyoka. Tafuta watu wafanyabiashara ambao wanafanya biashara kweli kwa njia ya Mungu na sio manyoka na damu za watu. Fanya biashara pamoja nao, tembea nao hao, utafanikiwa sana. Kama hivi mimi nakushauri, tembea na mimi. Siwe ni mjasiriamali, tembea na mimi. Nitakufundisha vitu vyote navijua bila kukuonea wivu, bila kukuonea hiana, bila kukuonea ikidi moyoni mwangu. Hakuna. Kile nakijua ndo nitakufundisha. Fanya na wewe ili ufanikiwe. Na ndio maana kila ninachofanya nyumbani kwangu ambacho najua hiki kinaweza kumsaidia mtu baadaye, na kushirikisha. Nimepanda matunda na kuletea, nimepanda hiki na kuletea, nimepata hiki na kuletea, kuna hiki na hiki kinatakiwa kufanyika na kuletea. Lengo langu ni kukusaidia wewe ili kwamba uweze kufanikiwa. Ni moyo wa upendo tu ambao unanisukuma nikusaidie wewe uweze kufanikiwa. So wewe ambatana na mimi ili nikusaidie. Mimi nakwambia huko mbele, mimi nitakuja kufungua hadi duka hapa nyumbani kwangu. Nitakuja kufungua hadi duka kwa sababu nitakuwa na matunda. Nitakuwa na kila aina ya matunda hapa ndani, lakini nitakuwa natengeneza majuisi nauza, nitakuwa natengeneza vitu yani nina ndoto kubwa kweli huko mbele. Kwa sababu ninajua Mungu ninayemtumikia. Ninajua Mungu ambaye amenifikisha hapa nilipofika. Bila huyu Mungu kunifikisha hapa nisingeyajua haya yote. Yule yule aliniponya wakati naugua kansa, yule yule atanivusha. Mimi kuna siku nitakupigia tu video, niko kwenye duka langu, tunapiga story. Upo mainyonyo. Oh, jamani tunaelewana? Kwa hiyo nenda na watu wenye hekima, nenda na watu wale ambao wa level hiyo ili waweze kukusaidia. Ujifunze kwao, sio ukawaroge. Maana kuna watu wengine akili hamna. Hamna akili kabisa. Baada ya kwenda kwa mtu akusaidie namna gani amefikia pale, wewe ndio unaenda kumroga kumrudisha nyuma. Ndugu yangu, utakutana na wenye uchawi mkubwa kuliko wa kwako, watakupiga kipapai wewe mpaka ushangae. Nenda kwa hekima na watu wenye hekima, nenda kwa upendo wakufunze vile vitu unataka kujifunza. Sio unakaribishwa alafu unawashusha watu chini. Hiyo haifai. Unanisoma? Unanielewa? Unanigana? Nawapenda sana jamani, nawaombea sana na nyinyi mfanikiwe.
Kwa jina la Yesu. Mungu, ninawaombea fans wangu wote waweze kufanikiwa miradi yao wanayoipanga, waweze kufanikiwa mikakati yao wanayoipanga, waweze kufanikiwa na kuvuna na kupata pesa kutokana na biashara ambazo wanazifanya, na waweze kuvuna zaidi ya faida kutokana na vile mipango yao walipanga. Hakuna nguvu zozote zitakazozuia mafanikio yao. Ninavunja mipango yote ya adui, navunja roho mbaya za majirani ambazo zinawaonea wivu na kutaka kuwarudisha nyuma. Ninaharibu kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninavunja, ninatawanya roho za chuki, ninazisambaratisha kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Ninawaweka free, ninawaweka free wa fans wangu wote, ninawaweka free wafanyabiashara wangu wote, ninawaweka free wajasiriamali wenzangu wote, ninawafungua kwa jina la Yesu. Mupate masoko ya kutosha katika biashara zenu, muweze kufikia malengo ambayo mmeyapanga, ili kwamba muweze kulea watoto, kusomesha watoto na kuwafikisha pale ambapo panatakiwa kufika. Kwa jina la Yesu nimekuombea. Nataka na wewe ufanikiwe, ufanikiwe zaidi kuliko hata mimi. Biblia inasema hivi, mpendwa, ninakuombea ufanikiwe kama roho yako vile ifanikiwavyo. Mimi nakuombeeni sana mafansi wangu. Yaani nawaombeeni sana, hata nikiwa peke yangu nasema sana peke yangu, nawaombea fansi wangu. Wana subscribe, wana share, wana comment. Ninawaombea Mungu awafungulie milango ya baraka. Mungu awafungulie milango ya mafanikio. Mungu awafungulie milango ambayo inayobubujika maziwa na asali. Watoto wenu wasikose ada, watoto wenu wasikose uniform, watoto wenu wasilale njaa, ndugu zenu wafaidike na ninyi. Ninawafunika kwa damu ya Yesu, kwa ulinzi mkubwa wa damu ya Yesu, ili kwamba maadui wasiwazingire. Kwa wale wenye nyumba zao ambazo hazina fensi, ninawazungushia damu ya Yesu, ulinzi mkubwa katikati yenu, ili kwamba maadui wasichungulie madirishani na kuharibu mifugo yenu, wasichungulie dirishani na kuharibu watoto wenu, wasichungulie dirishani na kuharibu mipango yenu. Katika jina la Yesu ninawaombea. Sema amen. Sasa nikwambie ya tano. Nimesema ya nne, kuwa mwaminifu kwa wewe mwenyewe. Ya tano, uwe mwepesi wa kufanya maamuzi. Uwe mwepesi wa kufanya maamuzi, usichelewe chelewe kufanya maamuzi, uwe unawahi kufanya maamuzi. Maamuzi yako ndo yawe the last. Asitokee mtu pembeni anakuja kufanyia wewe maamuzi yako kwenye biashara yako, kwenye mradi wako, kwenye mipango yako. Asitokee mtu. Wewe ndo uwe msemaji wa mwisho kwenye biashara yako. Uwe mwepesi kufanya maamuzi yako. Itakusaidia sana. Kadiri unavyochelewa kufanya maamuzi na ndivyo mambo yako yanavyozidi kwenda vibaya, yanakwenda taratibu na baadaye yanaharibika kabisa. Wakati mwingine ni adui anakuvuta chini ili kwamba usiwe unafanya maamuzi yako kwa wakati, ili kwamba usifikie yale malengo. My friend, run. Run, speed. Muda unaenda sana, muda ukusubiri wewe. Muda unaenda sana. Unachofikiria kukifanya leo, fanya chap chap, anza kufanya. Usianze kushirikisha yule, watakukatisha tamaa. Atakuvuta yule, atakwambia hapa hiki mimi nilifanya. Watu wa kufuga kuku wanadanganywaga, usifuge, hauwezi kupata faida, hauwezi kufanikiwa, wenzako wanakufa kama nini, wanakufa. Uongo, waongo, wawafi, hawafi, hawafi, waongo, wanawarudisheni nyuma. Usisimulie ndoto yako kwa mtu. Kuwa mwepesi wa kufanya maamuzi. Ngoja nikwambie kitu. Mimi kwenye familia yangu, mume wangu mimi ni a big mtumishi wa Mungu. Ni mtumishi wa Mungu mkubwa sana. Ana mafuta mengi sana kuniliko. Shida yake kubwa moja tunakimbizana na mimi. Mimi ni mwinjilisti. Mimi sio mchungaji. Yeye ana ile karama ya uchungaji, ingawa hana kanisa. Yeye ni, yani yeye ana ile hapana. Mimi na unaona? Mimi ni ile mbio mbio mchaka mchaka kijeshi ile, unaona? Kwenye maamuzi mume wangu yuko very slow. Very slow. Kuna vitu anacheleweshaga sana kwenye familia yetu kwenda, kwa sababu anasema ili tutalifanya. Hili tutalifanya. Ukimwambia hili tutalifanya, utamkumbusha leo, utamkumbusha kesho, kesho kutwa, kesho kutwa tutalifanya. Siku anashtukia tu mimi nimefanya pap, anakuta nimelifanya. Hana jinsi, anatakiwa aunge mkono jitihada zangu na kuendelea swala liende. Vinginevyo mnarudi nyuma. Kuna ile subiri nitafanya, subiri nitafanya. Ile ni roho kamili ya kukuchelewesha na mwisho wake kukukatisha tamaa kabisa, ufanyi tena hicho kitu. Ukishaona kitu kinatakiwa kufanya kinakusukuma ndani ufanye, fanya on the spot. Fanya on the spot. Maamuzi yako usiyacheleweshe. Ili mradi una uhakika nayo, ili mradi unajua unachotaka kufanya, na ili mradi unapenda. Fanya kitu kwa maamuzi yako na kwa haraka. You understand? Usichelewe chelewe, chelewa chelewa umiza matumbo ujue, ngoja ngoja utakuta mwanasi wako. Kwa hiyo fanya maamuzi kwa wakati, usichelewe. Maamuzi yako ni ya kwako wewe. Watu wengine wawe wanakushauri tu wakati uko on the run, wakati uko unaendelea na biashara yako. Watu wakushauri lakini wasikucheleweshe.
Bwawa la samaki nyumbani kwangu sasa hivi tungekuwa na mabwawa hata 6. Mume wangu kila siku anasema ili tutafanya. Tufanye kwanza hili. Ngoja kwanza liishe hili. Mimi namwambia vitu vingine tufanye double double, hanisikii. Anasema tungoja kwanza, tutafanya. Mama Elisha nisubiri. Mama Elisha nisubiri. Nikamwambia wewe unanichelewesha wewe. Mimi nahangaika mboga, nahangaika nini, tunanunua samaki saizi kilo shilingi 14,000. Wewe unanichelewesha wewe. Wewe unanichelewesha wewe. Alisafiri kidogo tu akaenda Dar. Amerudi amkuta nimeshachimba bwawa. Si nilikuonyesheni? Nasubiri tu hizi mvua zipungue kidogo nianze kusakafia, nimwage zege, niingize samaki. Amerudi amekuta bwawa tayari na nimechimba kule ambako hatukupanga mradi na yeye. Kule tulikopanga mradi na yeye ni pakubwa, pana mabwawa kama matatu hivi. Mimi nimetafuta tu kaeneo ka kwenye migomba yangu huku, nimetafuta kaeneo niweke tu samaki at least. Nikitaka mboga niwe nakula, nikitaka hiki wageni wangu wakija wapate chakula, nikitaka kuuza 2,000 3,000 napata. Umeona? Amekuja amekuta nimeshachimba bwawa tayari, nimejaza kokoto kila kitu. Hapa saizi nasubiri tu mvua itulie nianze kumwaga zege. Aliangalia akachungulia akachungulia akasema, ah, sasa hapa tena ndo umefanya. Nikamwambia hapa nataka niweke samaki wa mbegu ili yale mabwawa yako yakikamilika, yale uliopanga kule yakikamilika yale ndo tutachukua mbegu hapa. Unanichelewesha, unanichelewesha, unaenda mambo taratibu taratibu. Kwa nini taratibu taratibu? Kesho sio yako, kesho ni ya Mungu. Fanya kinachowezekana leo, fanya leo leo. Pengine kitawasaidia watu wako baadaye ukiondoka. Upo? Kwa hiyo usichelewe kufanya maamuzi, na maamuzi ni ya kwako wewe, sio ya watu. Watu wasikuamulie, wewe ndo ujiamulie. Umenisoma ndugu yangu? Kwa sababu nakupenda ndio maana nakupa hizo tips. Usijikite kwenye biashara moja tu ya kuku. Kama una hela, fanya vitu vingine vitakavyokusaidia kuingiza kipato ndugu yangu. Mimi natengeneza hadi juice nauza. Hapa saizi nimetulia, maembe sasa hivi kidogo yamekuwa yanasumbua. Mimi nauza juice, nikikutengenezea juice yangu maidia ya embe hiyo, nikikutengenezea wewe, hey, utakataa wewe. Hiyo ya za mwenyewe cha mtoto kabisa. Shilingi 500 chupa ndogo ile ya maji ya kunywa inauza shilingi 500 na zinaisha, najaza tela ya Nissan huku kibao na zinaisha. Unanielewa? Mimi wakati mwingine vitu vingine nashindwa kufanya kwa sababu nakosa nguvu kazi. Wafanyakazi waaminifu ni wachache sana kupatikana, ni ngumu sana kupatikana. Lakini vinginevyo, ningekuwa nafanya vitu vingi sana na nina vitu vingi sana. Mungu kanijalia vitu vingi sana. Nataka nikwambie. Kwa hiyo kuwa mwepesi kufanya maamuzi, na maamuzi ni ya kwako, sio ya watu. Unanielewa hapo? Kuwa mwepesi kufanya maamuzi, na maamuzi yale yawe ya kwako, sio ya watu. Na ya mwisho labda kwa leo, na ya mwisho ninayotaka kukuambia kwamba usijikite kwenye biashara moja, uwe mbunifu, jifungue, jifunue, uwe mbunifu, usijikite kwenye biashara moja. Shughulika na vitu viwili vitatu vitakavyokuwa vinakuingizia kipato. Sasa kama kuku tu, kuku tu, ikitokea kuna ugonjwa kuku umeacha, umebweteka, utaishi maisha magumu sana. Lazima uwe na kingine, lazima uwe na kingine cha kufanya. Kwa hiyo jitahidi huku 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 huku, unadokoa dokoa kila mahali, vile vinavyowezekana unaweza ukavifanya. Fanya vitu vingi, uwe na outlets nyingi za kutoka. Unapokea pesa, ile input zile zinaingia nyingi, uwe unapata pesa kutoka kwenye vyanzo mbalimbali. Mimi ningekuwa nategemea mshahara tu, ningekuwa mwalimu kama walimu wale ambao hata mafuta ya kupaka wapakagi usoni. Mimi hapa. Lakini mimi mshahara unaweza ukaingia hata miezi mitatu sijaugusa my friend. Hata miezi mitatu, na nikianza kuuza hayo matunda nafikiri mshahara utakuwa nakata miaka siugusi. Kwa hiyo uwe na vyanzo vya kukuongezea kipato, uwe mbunifu wa kutafuta pesa. Usisubiri tu. Walimu wenzangu wanauzaga shuleni maandazi, bagia, sijui wanakaanga vindizi. Mimi hiyo kazi sifanyi. Mimi ninafanya vingine. Usipende kufanana na wenzako, usipende kufanana. Wewe fanya vingine vitakusaidia my friend. Mimi nakwambia ukweli, kuwa mbunifu, fanya vingine vitakusaidia. Nitakuletea siku moja hapa vi business vidogo vidogo vya kufanya ambavyo vinaweza vikakusaidia. Unaona bwana? Kwa hiyo ujitahidi kuwa mbunifu. Ujitahidi kuwa mbunifu wa vitu mbalimbali ambavyo vinaweza kukuingizia kipato. Tumia muda wako vizuri. Muda upo tu, tumia muda wako vizuri. Yaani kuna mambo mengine nikikwambia hapo wala hutaamini. Lakini ndio hivyo watu tunatoka kimaisha. Nimepanga mi kabla ya Christmas bwawa langu liwe lina samaki ndani, na nitakuonyesha Christmas, siku ile ya Christmas ile nitakuonyesha video kwamba jamani tunaangalia samaki wetu. I'm telling you, niko very serious. Unapoamua kufanya jambo lako, amua kwa akili yako yote, kwa nguvu zako zote. Alafu lile jambo unaotaka kulifanya hakikisha unalipenda. Chochote unachotaka kufanya usifanye kwa sababu ya kuiga fulani kafanya, utaishia njiani. Fanya kile kitu unakipenda kutoka ndani. Napenda sana kufuga jamani. Utafuga mpaka ushangae na utapata mazao.
Kwa hiyo fanya kitu unachokipenda, fanya kwa nguvu zako zote, kwa akili zako zote, kwa uwezo wako wote na maarifa yako yote, utafanikiwa sana. Mimi nawapenda sana, nikuja tu kuwasalimia na kuambia nimerudi salama safari yangu na nimefanikiwa kule nilikoenda, nimepata zaidi ya vile nilivyoviendea. Namshukuru Mungu na ninawapenda sana. Asante kwa kusubscribe na Mungu awabariki sana, awabariki mtokapo, awabariki muingiapo, awabariki watoto wenu, awalinde watoto wenu, alinde biashara zenu, alinde miradi yenu, awafungulie milango zaidi ya mafanikio. Mungu awabariki. Asanteni kwa kusubscribe. Usisahau kuendelea kusubscribe, kushare, kucomment, kulike. Love you my people. Ciao.